Mpenzi mtazamaji wa chaneli ya kwa Sir Wilson hapa, basi tupo hapa katika kumbi mkubwa kabisa au eneo kubwa kwa ajili ya matukio ya semina pamoja na makongamano mbalimbali. Lakini pia katika eneo hili tunafuga samaki na hili ni shamba darasa. Hili ni shamba darasa. Leo nataka nikuelekeze jinsi gani ambavyo unaweza ukalisha samaki. Endelea kulisha samaki. Lakini leo niko na mwanangu hapa kama unavyomuona, yeye analisha samaki. Utaratibu wa kulisha samaki, unapaswa ulishe samaki kama umeamua kulisha samaki mara mbili kwa siku, au unaweza ukachagua pia mara tatu kwa siku, lakini katika kiwango kile kile cha ulishaji wa samaki. Kwa mfano, samaki akiwa na umri kuanzia wiki 2 mpaka wiki 4, kwa siku ana uwezo wa kula gramu 1 mpaka gramu 2 za chakula. Gramu 1 mpaka gramu 2 za chakula. Kwa hiyo kama amefikia ulaji wa gramu 2, basi kumbuka asubuhi utampatia gramu 1 na jioni utampatia gramu 1. Endelea kuweka chakula. Endelea kuweka chakula. Na nataka nikwambie, ukifuga samaki una enjoy, kwa sababu hata unapolisha samaki, angalia samaki wanavyopita pembeni na kudive na kuchukua chakula na kurudi tena chini. Kama unavyoona, wanaruka juu, wana dive, wanachukua chakula, wanarudi chini. Inapendeza sana, ni nzuri sana. Samaki ni urembo, samaki ni faida, samaki ni biashara, samaki ni utajiri. Mbona hujasalimia watu? Salimia watu.
Shikamoo.
Usiseme shikamoo, hao watu inawezekana ni wadogo, wengine wanaokuangalia. Sema mambo, Bwana asifiwe,
Mambo. Bwana Yesu asifiwe.
tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ndio unatakiwa unachangamka. Basi niko na huyu naye mtaalamu sasa hivi ameanza naye kusomea mambo ya ufugaji wa samaki, amependa. Kwa hiyo na yeye analisha. Unaitwa nani? Ongea kwa sauti wasikilize.
Edward.
Edward nani?
Sorry.
Haya, anaitwa Edward Soli. Edward Wilson Soli. Sasa nilitaka tu nikwambie jinsi gani ya kulisha samaki. Kama unalisha samaki, basi hakikisha unapowekea chakula, kile chakula cha awali kimeisha, ndipo uwape chakula kingine. Kwa mfano, asubuhi unawalisha gramu 1, kwa maana ya samaki mmoja anakula gramu 1. Wakiwa 1000 maanake wanakula kilo 1. Kwa hiyo unapowalisha asubuhi, unapowapa zile gramu zao, wakishakula hakikisha usiweke chakula kingine mpaka kile cha mwanzo kimeisha. Sasa leo Edi ameweka chakula kwa sababu cha mwanzo cha asubuhi kimeshaisha, na ndio maana jioni hii tunaweka chakula kingine. Basi ili kupata huduma zetu, au kama unataka kufika hapa kwa ajili ya kupata semina mbalimbali, basi kila siku ya Ijumaa na Jumamosi huwa tunakuwa na semina hapa mbalimbali, lakini ikijumuisha pia ufugaji wa samaki. Niseme tu namba za simu za kuwasiliana nami. Kama umepiga simu na unaona haipokelewi, basi unaweza ukatuma message ukasema nahitaji huduma ya ufugaji wa samaki au nahitaji huduma ya semina za ujasiriamali. Tuma jina lako kwenye namba 0754 00 19 19. Namba za simu ambazo unaweza kuwasiliana nasi ni 0754 00 19 19. Samaki ni biashara, samaki ni utajiri, samaki ni maisha, samaki ni umilionea, samaki ni afya, samaki una enjoy. Asante sana. Naitwa Sir Wilson na hapa unapopaona ni kwa Sir Wilson. Kwa hiyo njoo hapa upate huduma zetu kwa maana ya semina mbalimbali. Ninawapenda sana wote. Asiyefanya kazi na asile. Shalom, shalom.